Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika Sunrise Blessings. Leo tukiwa siku ya tano ya mfululizo wetu, bila shaka umeendelea kuwa na wakati mzuri. Binafsi ninamshukuru Mungu kuwa mahali hapa pa ibada hii ya baraka za mapambazuko, na ninaamini wale ambao tumeendelea kushiriki programu hii tumeendelea kumwona Mungu akiendelea kutenda mambo makuu katika maisha yetu, na tumeendelea kuisikia sauti yake. Asanteni kwa wale ambao wameendelea kufuatilia kutokea manyumbani kwa njia ya mitandao. Leo tena tunawakaribisha, karibuni sana. Tumekuwa na mfululizo wa dhima inayosema chumba cha kusubiria, na siku ya leo tuko siku ya tano ambapo tunahitimisha mfululizo wa tafakari hizo, na tafakari ya leo inasema chumba cha kusubiria cha matarajio. Chumba cha kusubiria cha matarajio. Kabla hatujaanza kusoma maandiko matakatifu na kuongozwa katika tafakari hii, ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Magomeni kwa kunipatia mwaliko wa kuja kushiriki pamoja nanyi na wazee wa kanisa. Kwa niaba ya Mchungaji Masunya, ninaomba mpokee shukrani hizi kwa niaba ya kanisa zima pia. Karibuni Makabe, mimi niko Makabe pale, tuna makanisa manne. Jisikieni huru kushiriki pamoja nasi pia ibada wakati wowote ule mnapoguswa kuja kushiriki pamoja nasi. Tunashukuru mwaka jana kwaya yenu ilikuja ikatuhudumia pale na tulikuwa na wakati mzuri. Bila shaka mwaka huu tena tunaweza tukahitaji huduma nyingine. Huenda labda ya kuhitaji wahubiri. Nimeona kuna wahubiri wazuri mahali hapa. Kwa hiyo karibuni sana ili tuweze kuendelea kuwa marafiki wazuri. Basi kitabu kile cha Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24, ninamshukuru msomaji alisoma vizuri na kwa usahihi aya ya 15 na aya ya 16, lakini naomba mniruhusu nianze kusoma aya ile ya 12. Biblia pale inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. 13 Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Mungu, fungu la 14, Musa sasa akawaambia hawa wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. 15 Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku sita. Na siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Chumba cha kusubiria cha matarajio. Niwaalike tufumbe macho tuombe tunapoanza tafakari hii. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kutupatia siku nyingine tena. Tunaomba utuongoze katika tafakari hii, na kama ambavyo umekuwa ukizungumza nasi katika mfululizo wa masomo haya, ninakualika tena siku ya leo, Mungu wangu na Mungu wetu sote, kwamba unitie nguvu katika saa hii, Unisaidie kulinena neno lako kwa ujasiri, na ikiwa utaona ninatetereka mahali fulani, nishikilie na unipatie ujasiri. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Chumba cha kusubiria cha matarajio. Kitabu cha Kutoka, hususan katika sura ya 24 ambayo tumeisoma, ni sura ambayo inaonyesha moja ya matukio ya ajabu sana na matukio ya kutisha. Huu ni wakati Mungu aliposhuka kufanya agano na Israeli kwamba wangegeuka na kuwa sasa taifa teule, taifa takatifu ambalo lingewakilisha na kuhubiri habari za ukuu wa Mungu katika mataifa yaliyowazunguka. Moja ya mambo ambayo yanashangaza kabisa, ambayo si kawaida Mungu kuyafanya kwa mwanadamu aliyeathirika na dhambi, ni hili linalotokea katika sura ya 24, kwamba wakati agano lile lilipofanyika, Mungu anajionyesha kwa wale wawakilishi ambao ni wazee au viongozi waliokuwa viongozi katika jamii ya wana wa Israeli. Biblia inasema walimuona Mungu. Wanatheolojia wengi wamejaribu kukwepa kulifanya jambo hilo lionekane kama linavyoonekana katika maandiko matakatifu, lakini Biblia inasema walimuona Mungu, na jambo hili Biblia hailifafanui popote kwamba lilikuwa likiwakilisha kitu kingine. Kwa hiyo binafsi ninalichukua kama lilivyo kwamba walimuona Mungu. Kimsingi Mama White anapofafanua sehemu hii ya maandiko anasema hakuonekana kwao kama Mungu hakimu, alionekana kwao kama Mungu mwenye neema kwa viumbe ambao wangehitaji kumuona katika saa hiyo. Ulikuwa wakati wa upendeleo kiasi gani kumuona Mungu kwa macho haya yaliyoathirika tayari na dhambi. Baada ya kumuona Mungu, Musa anaitwa na Mungu apande juu zaidi, apande mlimani kwa Mungu. Ni katika sura ya Kutoka 24 aya 15 mpaka aya 16 tunaona namna ambavyo Musa anaitika wito ule na anapanda mlimani Sinai. Wingu linaufunika utukufu wa Bwana, maandiko yanaeleza, na linaufunika pia ule mlima Sinai. Kwa siku takribani 6 Musa akiwa amepanda juu mlimani, na alipoanza safari alienda na wenzake, lakini baadaye kidogo inaonekana yeye alikwenda juu zaidi akiwaacha wenzake mahali fulani. Musa kwa siku 6 akiwa ameitika wito ule ambao Mungu alimuita wa kupanda juu zaidi kuliko pale chini alipokuwa mwanzo. Kwa siku 6 maandiko yanaeleza hakuweza kusikia sauti tena kutoka kwa Mungu wala kuona ishara nyingine ya kushangaza. Hapakuwa na muujiza wowote, bali alikumbana tu na utukufu wa Mungu uliochangamana na kimya cha kushangaza kwa takribani siku 6. Musa hakuwa ametarajia kukaa siku 6 bila kusikia chochote kutoka kwa Mungu baada ya kuwa ameitika wito ule. Na wazo kuu katika tafakari hii hili hapa kwamba matarajio yetu kuhusu utendaji wa Mungu kuna wakati yanaweza yakawa yamechangamana na upotofu. Tunahitaji kujifunza kwamba cha muhimu zaidi si kile ambacho tunatarajia Mungu akifanye katika wakati ambao tunatazamia Mungu atafanya, isipokuwa kinyume chake ni kile ambacho Mungu anaona ni cha muhimu kwetu kufanyika katika saa hiyo ambayo sisi tunadhani kifanyike kitu kingine. Kipaumbele chake katika muktadha wa tafakari tulionayo asubuhi ya leo ni kukaa katika ukimya tukiwa uweponi mwa Mungu, tukiufurahia utukufu wake.
Na ninaomba upige picha ya matazamio haya ambayo Musa alikuwa nayo wakati alipokuwa anapanda mlimani. Musa ametoka na Mungu mbali. Musa wakati akiwa mtoto mdogo wenzake wanauawa, yeye anaokolewa kipekee sana na anakulia katika ikulu ya Misri. Ulikuwa upekee ambao Mungu alimpatia Musa. Musa anakuwa mpigania uhuru wa watu wa Mungu, upekee mwingine ambao Musa yuko nao. Musa ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa makusudi maalum sana. Nikiwa na mafanikio kama aliyokuwa nayo Musa, ningekuwa mimi ndiye Musa, ningetarajia historia yangu, umahiri wangu na kujitoa kwangu kwa Mungu na kwa kazi yake vinistahilishe kutendewa kipekee sana na Mungu, na wakati mwingine kwa haraka zaidi, yani nipate express service, kwa sababu hadhi yangu Mungu ameipandisha. Si tu amempandisha physically kutoka alipokuwa, lakini Mungu alikuwa ameipandisha hadhi ya Musa kwa namna fulani katika historia yake. Hebu jaribu kufikiria kwamba wito huu wa kupanda juu zaidi ulitengenezwa na Mungu mwenyewe. Lakini Musa anapofika mahali ambapo Mungu anamtaka afike, anakutana na wingu lililofunika mahali pale alipoitwa na Mungu kwa kipindi cha siku 6 zilizogubikwa na ukimya wa ajabu. Hakuna ngurumo, hakuna radi, hakuna upepo wa kimbunga, hakuna tetemeko, ukimya tu unatawala mahali pale. Wengine Mungu ametuita zaidi, wengine Mungu amewaita zaidi kimaisha, amewaita kupanda juu zaidi kiuchumi kuliko watu wengine. Amekuita kupanda juu kijamii na amekupa heshima. Amekuita kupanda juu kiroho. Umekuwa na hali tofauti katika safari ya kiroho zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Na katika mazingira ya namna hiyo, wakati mwingine ni rahisi kuhisi na kujaribiwa kwamba mimi na wewe tumekuwa watu maalum sana na watu wa muhimu zaidi kuliko watu wengine. Na hii inaweza kukufanya na kunifanya mimi kutazama mambo kwa mtazamo kwamba kwa sababu wewe na mimi tumekuwa sasa watu fulani, Mungu anapaswa kusema kitu fulani kuhusu sisi, kitu fulani kuhusu vile tulivyo. Anapaswa kuitambulisha kidogo angalau heshima yetu kwa watu ambao wanatutazama, na afanye jambo fulani. Na ikiwa atafanya jambo fulani tunapomuuliza kufanya, anapaswa kulifanya sasa hivi. Lakini hakuna linaloweza kuwa mbali na ukweli kuliko uhalisia huo, kwa sababu Mungu ili atukumbushe nafasi yetu katika mazingira ya namna hiyo, huwa wakati fulani tunapotaka afanye mambo fulani, anaamua kunyamaza kimya ili wewe na mimi tukumbuke nafasi yetu. Jambo la kwanza ambalo ninajifunza katika tafakari hii ambayo tumeisoma kwenye maandiko matakatifu ni kwamba Mungu wetu kamwe hawezi kuchukuliwa na mkondo wa maji, mkondo wa maji wa hadhi na hali zetu tulizonazo. Yeye Mungu hapaswi kuangalia sana kwamba tumefanikiwa kiasi gani kimapato, haangalii tumefanikiwa kiasi gani kielimu, haangalii kwamba ametupandisha juu zaidi kuliko watu wengine kiasi gani katika masuala ya taaluma, na haangalii sana wakati anapojibu maombi yako na maombi yangu kwamba anajibu kwa sababu amekupandisha au amenipandisha mimi kiroho kiasi gani. Na hayo yote nataka nikueleze asubuhi ya leo kwamba hayataathiri utendaji wa Mungu wala hayatabadilisha ratiba yake ya utendaji, kwa sababu yeye ni Mungu. Oh, nimejifunza katika Kutoka 24 nikitazama Musa alivyoitwa apande katika uwepo wa Mungu na akakaa katika zile siku 6 za ukimya, kwamba Mungu anatawala ratiba yake na ratiba yake haiwezi kuharakishwa na hisia tulizonazo au matarajio tulionayo. Anajua wakati bora wa kuponya, anajua wakati bora wa kutoa ajira, anajua Wakati bora wa kutoa pesa na anajua wakati bora wa kuzitwaa pesa hizo. Anajua wakati wa kuweka na kuondoa viongozi wanaotakiwa kuwa mahali pake. Anajua wakati wa kubadilisha wajumbe wa baraza. Anajua saa gani na muda gani nani awe mzee wa kanisa. Mungu anajua nani atakayekuwa mwenyekiti katika nyakati hizi za mashaka, kwamba nini kitatokea katika uchaguzi ulioko mbele yetu. Anajua Mungu nani atakuwa mwenyekiti wa ECT, atakayekuwa mwenyekiti wa STU, atakayekuwa mwenyekiti wa ECT, na mpango alionao katika ratiba yake, nataka nikueleze, hauwezi ukabadilishwa wala ukatikiswa na watu ambao wanadhani Mungu anapaswa kufanya vile wanavyowaza kwa sababu ya fedha walizonazo, au kwa sababu ya vyeo walivyonavyo, au kwa sababu ya umaarufu walionao, au kwa sababu ya hadhi walionayo. Mungu anisaidie asubuhi ya leo, ratiba yake haiwezi ikatikiswa wala kubadilishwa. Usinunue pendekezo la shetani linalosema kwamba kuna watu wanalitawala kanisa, kwamba kuna watu ambao wanaweza kuathiri mwelekeo wa kanisa kwa sababu ya mvuto walionao. Mungu ameketi juu ya mlima wake mtakatifu, ameketi katika kiti chake cha enzi, na hata sasa tuzungumzapo bado anatawala. Alitawala, anatawala na atatawala milele na milele, kwa sababu yeye ni Mungu, na kamwe namna anavyotawala na namna anavyotenda haiwezi kuathiriwa wala haiwezi kutikiswa, haiwezi ikatawaliwa na yale ambayo sisi wanadamu tunayawaza, regardless kwamba tuna hadhi kiasi gani katika jamii ambayo inatuzunguka. Jambo la pili ambalo nimejifunza na la mwisho ni kwamba kile alichopewa Musa wakati wa ukimya wa zile siku sita kilikuwa ni cha muhimu sana. Musa alipewa, baada ya zile siku sita, baada ya mazungumzo yale ambayo Mungu aliyafanya katika siku ya saba na maelekezo ambayo aliendelea kuyafanya kwa siku 40 zilizosalia, alichompa Mungu kilikuwa ni cha muhimu sana. Alimpatia kanuni za maadili na sheria ambazo zingewaongoza Waisraeli. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu kujikumbusha kuwa jambo la thamani zaidi na la kwanza kabisa kabla Musa hajapokea sheria ya Mungu na maelekezo ya mtindo wa maisha ambayo watu wake wangepaswa kuishi kwao, na namna ambavyo ile hema ya kukutania ingetengenezwa na zile huduma ambavyo zingeendeshwa katika hema ile ya kukutania, kabla ya mambo yote hayo, la muhimu zaidi ilikuwa kwa Musa kupata nafasi kwanza ya kukaa na Mungu katika ukimya, akijitafakari na kuutafakari utukufu wa utawala wa Mungu wetu. Ikiwa uko katika siku sita za mawingu na mashaka, maswali yako yakiwa yanaweza yakageuka kuwa ni mawingu ambayo unasubiri majibu ndani yake kwa kipindi cha muda wa siku sita, au siku hizi sita za mawingu zikiwa ni siku zile za changamoto ambazo unazipitia na unatamani usubiri kusikia Mungu akisema kitu fulani katika yale ambayo unataka akutendee. Ninaomba asubuhi ya leo usizitumie siku hizo sita katika frustration, huku ukifadhaika na kujichoma kwa maumivu mengi kwamba kwa nini Mungu hasemi kitu fulani pamoja na kwamba nimemwamini kwa miaka mingi. Kwa nini Mungu hasemi kitu fulani pamoja na kwamba nimekuwa na mahusiano naye kwa siku nyingi? Kwa nini Mungu hasemi kitu fulani na kubadilisha hili nililonalo safari hii na sasa hivi, wakati hapa nilipo nimefika kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeniita na kuniweka mahali hapa. Siku hizo sita za mawingu Wewe zitumie kama fursa uliopewa, na uzitumie siku hizo sita kuzitumia kujichotea utukufu mwingi wa Mungu wetu na kutafakari habari za upendo wake, ili itakapofika saa umeshuka kutoka mlimani na ukakutana na jamii inayokuzunguka, kama ilivyokuwa kwa Musa, watu wakikutazama usoni waone utukufu wa Bwana uking'aa katika maisha yako. Na huu ndio ujumbe kwa wahubiri wenzangu, kwamba wakati mwingine tuna haraka sana kupokea ujumbe wa maadili na sheria ambao tunatakiwa kuambia watu wengine wanatakiwa kuishi kwayo. Lakini asubuhi ya leo, hebu tujikumbushe kwamba kabla hatujapokea maagizo kwa haraka sana ya kwenda kuambia wengine nini wanatakiwa kufanya, kwanza tukae katika uwepo wa Mungu na kujichotea utukufu wake, ili sisi wenyewe muonekano wetu ubadilishwe na Mungu wetu. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu atujalie mioyo yenye hekima tupate kukaa miguuni pake. Saa itakapofika, Bwana na akupatie kile alichopanga kukupatia, lakini kabla ya kupokea kile ambacho amepanga kukupatie, hebu kwanza na aufanye uso wako kung'aa kwa utukufu wake, ayafanye mavazi yako ya kitabia kutakata unapokuwa katika utu wake. Na tafakari hii Bwana aibariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naomba niwaalike tusimame tunapokwenda kuomba asubuhi ya leo, na niombe wazee wa kanisa tena kwa mara nyingine, mvizunguke vyombo vyetu hivi vya maombi pamoja na mchungaji. Asubuhi ya leo, hebu na tuombe kwamba Mungu atujalie kuwa na muda mwingi wa kukaa na kudumu, si tu kukaa, kukaa na kudumu katika uwepo wake. Tuendelee kuleta maombi yetu na sadaka zetu katika vyombo husika, na tunapokuwa tukifanya zoezi hilo, tuendelee kujikumbusha kwamba hata katika nyakati ambazo tunaingoja sauti ya Bwana, tunangoja kusikia sauti ya Bwana, na hakika tunajua kwa sababu Mungu anatunza ahadi zake, katika siku ya saba atatamka jambo fulani kwa ajili yako na kwa ajili yangu katika changamoto zile ambazo tunazipitia. Lakini katika kipindi hicho cha kusubiri cha siku sita, hebu tusishuke mlimani kwa haraka kabla hatujapokea kile ambacho kilitupandisha na kutufikisha mahali hapo ambapo Mungu alituita ili tuweze kuvikwa utukufu wa Bwana. Tuombe. Asante Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu unatawala, ulitawala na milele zote utaendelea kutawala. Tunakushangilia na kukusifu kwa sababu ratiba yote ya ulimwengu huu iko katika kiganja cha mkono wako. Tafadhali Mungu wetu, tunakuomba asubuhi ya leo tufundishe na utuvike kuwa na unyenyekevu, ili tukuache wewe Mungu uendelee kufanya kazi yako na kuendelea kukalia kiti chako kama Mungu, kwa sababu hata tusipolitambua hilo, wewe bado utakuwa ni Mungu, lakini sisi tutaathirika kwa namna hasi. Na kwa hiyo Bwana, tunakuomba tupe unyenyekevu wa kukubali kwamba wakati unapochagua kunyamaza kimya, wewe ni Mungu, na wakati unapochagua kusema, unaendelea na kubaki kuwa Mungu. Asubuhi ya leo tunakuomba kwamba uingilie kati katika maisha ya wale wote ambao wamekuwa katika siku zilizofunikwa na mawingu kiasi kwamba hawajui kesho nini kitatokea, hawajui ni saa ngapi utaingilia katika maisha yao. Bwana, tunaomba kwa wote tulio katika siku sita hizi za mawingu, utusaidie kujizolea utukufu wako. Badilisha mwonekano wetu, badilisha tabia zetu katika hizi siku sita, badilisha mtazamo wetu katika siku hizi sita, badilisha hisia zetu katika siku hizi sita, imani zetu na zikue katika kipindi hiki cha kuisubiri sauti yako. Na saa itakapofika Bwana, ikikupendeza, fanya jambo fulani na utupatie ushuhuda mzuri, ili uweke shukrani za matendo makuu ambayo utaongeza orodha yake katika safari yetu ya imani na katika maisha yetu.
Asubuhi ya leo tunaomba leo tena utembee pamoja nasi. Tafadhali tumwagie mvua ya Roho Mtakatifu na utubatize tena kwa mara nyingine ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tufundishe tafadhali, tunakuomba namna ya kuzungumza, namna ya kuhusiana na watu tutakaokutana nao. Leo tena tuvike utukufu wako kwa mara nyingine. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba mafanikio katika siku ya leo. Tunaomba wanaoandika miradi na mapendekezo maofisini wapate kibali, maana utawaongoza. Tunaomba utulinde dhidi ya hila za yule mwovu. Tunaomba malaika zako wafanye kituo pamoja nasi, na tumejikabidhi tena mikononi mwako, tukiomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.